Why do you think you should be the next Chief Justice?
Kadogo. Oh, good question, good question. Ya, unajua sasa being the next Chief Justice inafaa ukuwe kwanza ina mipangilio fulani. Kwa mfano, mimi mkinipatia kuwa the next Chief Justice, mkinipatia kuwa the next Chief Justice, kitu ya kwanza ndahakikisha hakuna corruption kwa jikoni. Unajua hii Kenya imejaa corruption sana. Sasa mimi ndahakikisha in every kitchen in Kenya there is no corruption. Yeah? Yani tukileta nyama kwa meza, for example, kama tumechinja kang'ombe ama kakuku, kila mtu anapata kama ni steak ya kuku, kila mtu anapata ka steak, ka steak, ka steak. Si ati wengine wanakula steak na wengine wanakula miguu. Yes. Next question.
What does Article 132 say?
I know, I know, I know the article 131 of the kitchen stuff. Sasa hii article ndio inakuanga ile imeweza. Article 131. Unajua inasema namna gani? Hivi ndio hii article inasema. Every remains that remain in the kitchen after bringing food on the table, wanaleta food in the table, on the table, on the table, yani hapa juu ya meza. Yani kwa mfano vile walileta hii chai on the table. When bringing food on the table, so those remains zinabaki kwa hivyo, they belong to the kitchen staff. Yeah? Yani ni hiyo ni yetu sasa. Sisi ya kina sisi wenye tutakuwa jikoni. Next question please.
What is the procedure of preparing chicken?
Procedure of prepare kitchen. Chicken, chicken, chicken. Yeah, procedure of preparing kitchen. I mean chicken, chicken. Sasa ukitaka ku prepare kitchen, The first thing you have to do ni kuconfirm kama kuku iko. Unajua wakati mwingine unaweza taka ku prepare kitchen, alafu uende utafute kuku upate haiko. Hmm? Sasa mara ya kwanza you need to confirm whether hiyo kuku iko ama haiko. Pengine jirani aliiba. Number two, before uanze kuprepare hiyo chicken, before you start preparing that chicken, inafaa ufuate. Yeah, unaita watoto wako na wajirani, lakini wale watoto wa jirani waambie wanafuata tu kuku nataka kupatia mgeni. Unajua wanaweza rudi wakule. Sasa unafuata kwanza hiyo kuku. Hmm? Mkishafuata, mkishaishika, mnatafuta kabesheni mnaifunikia ndani. Mkishafunika na besheni unaekelea maji moto. Hmm? Hiyo ni point number 2. Point number 3, ukitaka kupika hiyo kuku sasa, you slaughter that chicken, that chicken. Yeah. Sasa mara hii siku hizi sasa mimi nikikuja kwa kiti sasa tutaanzia kukatia miguu. Kwa sababu unaweza kata kuku shingo na umeiachia miguu. Unajua bado inaweza toroka. Sasa tunaanzia kuchinjia miguu. When you slaughter that legs before you slaughter that head, you will be, yani utakuwa sure hiyo kuku itatoroka. Hmm? Then after that you prepare it and you take it to the table, on the table. Yes. Alafu kwanza hao watu wenye walileta chai na maji, I don't know, but I appreciate. I appreciate. Yes, hot, hot and cold, hot and cold.